Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad, wassalatu wassalamu ala khairi alibad wa ala alihi wa ashabihi afadhili alamjad. Amma ba'dun, leo tunaendelea na darsa yetu juu ya swali ambalo tulilolibakisha kuhusu baba na mama, ni nani ambaye ni mbora zaidi juu ya mwingine. Katika darsa iliyopita tulikuwa tukielezea kuhusu kuwafanyia wema wazazi wawili, na mpaka kutokana na umuhimu wao wale wazazi wawili, tukaona ni vyema tuanze na dhambi ya kuwaasi wazazi wawili. Kwa hiyo dhambi hiyo ndiyo ambayo tunaiendeleza tena kwa awamu ya pili, kwa sababu darasa hii ni ndefu, tumuona tena tunazungumza vipande baada ya vipande, na kwa vile darasa hii ina umuhimu sana katika jamii, ndiyo ambayo hutengeneza jamii. Hakuna mtoto wa kiume au mtoto wa kike akiwa ni mtu mzima wa kiume au mtu mzima wa kike isipokuwa ametoka kwa baba na mama. Kwa hiyo tumuona ni vyema tuendeleze na jambo hili, na hasa ikiwa ni katika kulijibu kati ya baba na mama, ni nani ambaye ni bora zaidi. Kwa hiyo tutaanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadathana Abu Asim an Bahzin bni Hakimin an abihi an jaddihi qultu ya Rasul Allah man abarru qala ummuk qultu man abar qala ummuk qultu man abar qultu man abarru qala abaka thumma al-aqrabu thumma al-aqrabu. Ametusimulia Abu Asimin kutoka kwa Bahzi mtoto wa Hakim, na yeye vile vile amesimuliwa kutoka kwa baba yake, na yeye vile vile amesimuliwa kutoka kwa babu yake. Babu yake huyu anasema kuwa qultu ya Rasulallah, nilisema mimi kumwambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, man abar, ni nani ambaye mwenye haki ya kufanyiwa wema kati ya baba na mama?
Ni nani ambaye mwenye haki ya kufanyiwa wema zaidi kati ya baba na mama? Qala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ummak, mwenye haki ya kutendewa wema, mwenye haki ya kufanyiwa wema, mfanyie wema mama yako, mtendee wema mama yako. Qultu, nikasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, man abar, ni nani tena mwenye haki ya mimi kumfanyia wema baada ya mama yangu? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema kuniambia, ummak, mwenye haki ya wewe kumfanyia wema ni mama yako, mfanyie wema mama yako. Qala, nikasema mimi, man abar, ni nani ambaye ni mwenye haki zaidi ya kumfanyia wema baada ya mama yangu kumfanyia wema mara ya kwanza, nikamfanyia wema tena baada ya mara ya pili nikamfanyia wema. Sasa hii mara ya tatu, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ninakuuliza, ni nani ambaye ana haki zaidi mimi nimfanyie wema baada ya mama yangu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ummak, mwenye haki zaidi kwa mara ya tatu ya wewe kumfanyia wema ni mama yako. Mfanyie wema mama yako. Sahaba yule akasema tena kwa mara ya nne, man abar, ni nani ambaye ana haki zaidi ya kumfanyia wema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, baada ya mama yangu kumfanyia wema kwa mara ya kwanza, nikamfanyia wema tena kwa mara ya pili, nikamfanyia wema tena kwa mara ya tatu, nikamfanyia wema tena. Nani ambaye ana haki sasa kwa mara hii ya nne nimfanyie wema? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, abaka, mwenye haki kwa mara ya nne wewe kumfanyia wema ni baba yako. Thumma al-aqraba fal-aqrab, kisha baada ya kumfanyia wema baba yako, basi mfanyie wema tena ndugu aliyekuwa wa karibu, kisha umfanyie wema ndugu ambaye aliyekuwa wa karibu. Hadithi hii daraja yake ni hadithi hasanun. Darajatul hadithi hasanun, ni hadithi ambayo ni nzuri. Daraja yake ni hadithi ambayo ni nzuri, haina mushkila.
Hadha alhadithu hasanun, kwanza hadithi hii ni nzuri, daraja yake ni nzuri. Akhrajahu limamu Ahmadu aidan, vile vile hadithi hii ameitaja Imamu Ahmad bin Hanbali fi almustanadi, katika ile almusnadi, ile almusnadi ya Ahmad bin Hanbali, ukiitafuta hadithi hii utaikuta imo katika almusnadi ya Imamu Ahmad bin Hanbali. Lakini vile vile imetajwa na Abu Dawud katika Sunani Abu Dawud, hadithi hii utaikuta. Lakini vile vile hadithi hii akhrajahu at-Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ameitaja katika Sunani Tirmidhi. Hadithi hii ukiiangalia utaipata. Lakini vile vile angalia katika Rashu Albaradi Sharhul Adabi Almufradi, hadithi hii imetajwa katika sherehe hii ya Al-Adabi Almufradi sahifa ya 14. Kwa hiyo ni hadithi ambayo haina matatizo. Hadithi hii ni kuwa anna nabiya sallallahu alayhi wasallama karrara dhikra al-ummi thalatha marratin, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama amekariri, amerejea rejea Mtume sallallahu alayhi wasallama kumtaja mama mara tatu. Min abar qala ummak, man abar qala ummak, pale ambapo alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwa ni nani ambaye anastahiki mimi kumfanyia wema kati ya baba na mama, Mtume akasema ummak, mama yako. Yani kati ya baba na mama ni nani ambaye ana haki zaidi ya mimi kumfanyia wema? Mtume akamtaja mama, lakini mama huyu kamtaja mara tatu. Yule sahaba aliyepomuuliza kati ya baba na mama ni nani ambaye ana haki zaidi ya mimi kumfanyia wema, Mtume sallallahu alayhi wasallama kwanza alimtaja mama, pili akamtaja mama, tatu akamtaja mama, ya nne ndipo akamtaja baba. Wakararaha thalatha marratin, na akakariri mama huyo kumtaja mara tatu. Ya nne thumma abaka, ya nne ndipo akasema kwamba kisha mfanyie wema baba yako. Thumma al-aqraba fal-aqraba, kisha mfanyie ndugu wa karibu, kisha mfanyie ndugu wa karibu. Min dhawil arhami, katika watu ambao watakaokuwa na udugu na wewe. Kwa hiyo haqul walidati ala alwalidi, haki ya mama kwa baba, fi ziyadati ma'lumun Fi siyaqi lhadithi, katika kutajwa kwa ziada mara tatu, basi katika hadithi hii inafahamika wazi wazi katika hadithi kwamba mama katajwa mara tatu, lakini baba katajwa mara moja. Kwa siyaki hii ya hadithi hii ni kuwa tayari mama kishatajwa mara tatu, ile ya nne ndipo akatajwa baba. Haqul walidati ala alwaladi, basi haki ya mama ya kufanyiwa na mtoto wake, yani mtoto kumfanyia mama yake, yatajawazu haqul walidi ala alwaladi, basi haki hiyo inazidi mara tatu kwa haki ya mtoto kumfanyia baba yake. Yani mtoto akitaka kumfanyia wema baba, halafu akitaka kumfanyia wema mama, basi haki ya mtoto kumfanyia mama yake mzazi ina daraja tatu, amfanyie mara tatu. Kwanza amfanyie mara tatu, ile ya nne halafu ndipo mtoto amfanyie baba yake, kwa sababu hadithi imetaja mara tatu na baba ametajwa mara moja. Kwa hiyo mama yeye katajwa mara tatu na baba katajwa mara moja. Kwa hiyo mama ana ubora zaidi kulikoni baba, kwa mujibu wa maelekezo na mafundisho ya hadithi. Lakini walmadhkuru fi kutubi lfiqhi, lakini na yaliyotajwa katika vitabu vya fiqhi. Sasa vitabu vya fiqhi yaliyotajwa, anna haqa alwalidi a'dham min haqqi walidati, ni kuwa haki ya baba ni kubwa zaidi kulikoni haki ya mama. Hayo ndiyo ambayo yaliyotajwa katika vitabu vya fiqhi. Lakini ukichungulia na ukiangalia katika hadithi nyingi na zote, utakuta mama ni mbora zaidi kulikoni baba kwa kufanyiwa haki. Wa amma birruha fa aujab, ama kumtenda wema mama ni jambo ambalo ni la wajibu zaidi na zaidi. Kwa sababu gani? Taqarrara haqqul ummi thalatha marratin, zimerejewa rejewa haki za mama kutendewa kufanyiwa mara tatu. Likauniha tahammalatil mashaqa fil hamli, ni kwa kuwa kwake huyo mama kwanza amevumilia tabu nyingi sana katika kuchukua mimba. Mama hufikia mahala akapendelea sana kula udongo. Mama hupendelea sana akapendelea sana kula vitu vyenye ugwadu ugwadu kama vile mbirimbi, kama vile malimao, na hasa inapokuwa imefikia wakati ule wa kubeba mimba. Lakini baba yeye habari hiyo hana.
Mama hufikiria mahala vitamu akaviona si vitamu, akaviona ni vichungu, akapendelea vitu vyenye ugwadu ugwadu sana. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, walwadhi, na kuzaa. Mama huwa anatamani asichukue mimba tena wakati ule anapokuwa anapata tabu, uchungu ule unapokuwa unamshika wakati wa kujifungua mtoto. Hutamani kwamba mimi sintobeba tena mimba kwa uchungu ule, lakini baba jambo hilo halimfiki. Na si ajabu anaweza akasema mimi nataka kwenda kuoa mwanamke mwingine. Ile uchungu ule, ile huruma ile, yeye akawa hana, akaenda kutafuta binti mdogo wa kumlewaza na kumpa raha, lakini mke wake yeye yuko katika tabu na shida. Wengine huimba kila nyimbo wakati ule. Lakini la tatu, waradhaa, na kunyonyesha. Mama hujipara, mama huvaa nguo nzuri, hukoga, huchukua uturi akapuliza katika mwili wake, akashikwa na hamu kwamba na mimi niende mahala fulani kwenye harusi, niende mahala fulani kwenye mwaliko, lakini mtoto hana habari, akamtapikia mama yake. Mtoto hana habari, akamkojolea mama yake. Mtoto hana habari, akamnyea mama yake. Baba hana habari. Na wengine hufikia mahala akasema kwamba bwana, wewe na mtoto wako mnanisumbua sana bwana, hebu hameni kitanda hiki, nendeni mkalale mahala pengine. Anamfukuza hata mke wake kwamba waende wakalale sehemu nyingine, labda chini au wapi. Lakini yeye kwa nini asimwachie kitanda mke wake? Yeye ndio akalala chini, kwa sababu mke ana mtoto anamnyonyesha. Na wakati huo mama huwa ananukia harufu fulani fulani hivi, harufu ambayo huwa aghlabu inawaudhi sana wanamume. Na si ajabu wanaume wengine huzua hata safari ya kusema mimi nina safari bwana, nakwenda zangu Nzega, nakwenda zangu Tabora, kumbe anakwenda kwenye habari nyingine. Kwa hiyo hali hizi tatu ni hali ambazo humfika mama. Thumma sharakati al-aba fi tarbiyati ba'da dhalik, kisha yule mama yule akaja akashirikiana sasa na baba katika ulezi tu, baada ya tabu hizo mama kuzipata. Wakati ule mama anachukua mimba, yuko peke yake, mimba inamsumbua, tumbo linavimba, kitamu anakiona kichungu. Wakati ule wa kujifungua sasa anatamani, na ndiyo maana hata Uislamu umempa daraja kubwa ya kuwa akifariki mama yule, kipindi kile anakuwa amekufa hali ya kuwa ni shahidi. Baba wakati huo hana habari, na bado anajifungua miaka miwili, ananyonyesha mtoto halali, mama halali mpaka mtoto alale. Mama hacheki mpaka mtoto wake na yeye acheke. Mama hafurahi mpaka na mtoto wake afurahi, lakini baba mambo hayo hajui. Kwa hiyo mama hana mfano.
Famin asrari atakrari, basi miongoni mwa siri za kurejea rejea Mtume sallallahu alayhi wasallama, kullama saalahu fil marrati thalatha man abarru, kila alipoulizwa ni nani ambaye anastahiki kufanyiwa wema kati ya baba na mama, alipoulizwa mpaka mara tatu, Mtume alikuwa akisema mwenye haki ya kufanyiwa wema ni mama yako, mwenye haki ya kufanyiwa wema ni mama yako, kamfanyie wema mama yako, kamfanyie wema mama yako, kwa sababu ya shida na matatizo ambayo aliyoyapata mama. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akamtaja mama, hakumsema baba isipokuwa mara ya nne, kwa sababu lihikmatin min dhalika, kutokana na hikma ya hiyo Mtume alifahamu hivyo, annaha tatahammalu almashaqu fil hamli, ya kuwa yeye anapata tabu sana, anabeba, anavumilia sana tabu katika kuchukua mimba, anabeba tabu sana mama katika kuchukua mimba, walwadhi, na katika kuzaa anapata tabu sana mama, waradai, na katika kunyonyesha. Thumma tushariku alaba fi tarbiya, kisha hapo ndipo anashirikiana sasa na baba katika ulezi. Basi baba anashirikiana naye katika ulezi tu, lakini matatizo na shida kubwa ni mama ndiye ambaye anapata tabu sana. Sasa kuna kiswa ambacho sikukisoma mimi wala sikuhadithiwa wala sikusimuliwa na mtu, bali ni kiswa ambacho mimi nimekishuhudia hivi hivi kwa macho yangu kinafanyika, na ni kiswa ambacho kinatia uchungu sana. Kuna bwana mmoja alikuwa ni jirani yetu, ni mtu mzima, alikuwa na mke na watoto na mama yake, lakini mama yake alikuwa ni mtu mzima. Akapata hamu aende akamwangalie mtoto wake, na mtoto wake Mungu alikuwa amempa neema kubwa, alikuwa ni dereva wa mabasi. Kwa hiyo Mungu pesa ya kula alhamdulillah alikuwa akamjaalia, alikuwa na vijisenti senti vyake. Yule mama alitoka alikotoka nyumbani kwake Kasulu, anakwenda kwa mtoto wake ambaye alikuwa ni jirani yetu. Huyo mtoto wake, kila kabila huwa inakuwa na utamaduni wake. Mtu anapokwenda kumtembelea mtoto wake, kuna wengine kabila fulani hufunga somli, hufunga aina fulani, wengine hufunga senene, wengine hufunga kahawa, wengine huwa wanafunga labda mawese, wengine dagaa. Kila watu wanakuwa na utamaduni wao kulingana na kabila zao. Sasa mama yule alifunga zawadi ya maboga na zawadi ya maharage na zawadi ya dagaa na zawadi ya mafuta ya mawese, akampelekea mtoto wake. Alivyofika nyumbani kwa mtoto yule, kulikuwa kuna geti, akapisha hodi. Mzee yumo ndani na mke wake.
Anasikia geti linagongwa. Mama anasema kwamba we mtumishi, wewe Amina, wewe hebu kamfungulie, kuna mgeni huko. Nasikia geti linapishwa hodi huko, linapigwa hodi, linagongwa huko. Yule mama yule alivyokwenda kule, yule binti kwenye geti akamkuta bi kizee na kafurushi kake kazawadi. Anasema, mimi nimekuja hapa kwa mwanangu, naomba mnifungulie niingie ndani nimuone mwanangu. Anarejesha salamu kwenda kumwambia mama yake. Mama akaona ni bora amwambie mume wake kwamba kuna mgeni bi mkubwa kaja na kifurushi chake na fimbo yake. Mzee yule akasema wazi wazi, mimi mama yangu sina siku nyingi, mama yangu kishakufa, mimi sina mama, mimi hao ni waombaji tu. Kama kuna kiporo cha wali, kama kuna vipande vya mkate, basi mpeni, hao ni waombaji. Basi mama yule muolewaji yule akatoka na vipande vya mikate akampa, akasema mimi si muombaji, mimi hapa ni kwa mwanangu. Yule baba akarejesha kwa mara ya pili, akasema mimi sina mama, mama yangu kishakufa. Kwa bahati nzuri, marehemu nyanya yangu, marehemu bibi yangu, Mungu amrehemu, ndiye ambaye aliyemchukua mama yule, akambembeleza, akamchukua, akamleta mpaka nyumbani, nyumba ya pili.